السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kwanza kabisa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu pamoja na walimu na wasimamizi wa Markaz al-Imam Shafi'i iliyoko ndani ya Masjid al-Ghufaili, napenda kwa niaba yao kutoa shukurani za kina kwa wasimamizi wa msikiti huu kwa mwaliko wao huu waliotupa leo, ambapo ni tarehe 12 ya mwezi mtukufu wa Rajab mwaka 1443 Hijria. Ndugu zangu, ni fursa adhima, ni nafasi ya mwanzo ya mwaliko huu kwetu sisi Markaz al-Imami Ash-Shafi'i kuja kuonana na ndugu zetu wa hapa Magongo, hususan Masjidu Saada. Ja'alana Allahu wa iyyakum minas suada. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa amma alladhina su'idu fafil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ataan ghayra majdudh. Kuna sisi pia tuna furaha kuja kuonana na ndugu zetu wa hapa Magongo, hususan Masjid Saada. Ndugu zangu Waislamu, tumekuja kuelezea da'wa yetu, ad-da'wa as-salafiyya al-mubaraka, ambapo ndiyo da'wa sahihi, ndiyo da'wa mubaraka, ndiyo da'wa maasuma inayofanywa na wengi katika maulama. Da'wa hii ndiyo da'wa mubaraka, ndiyo da'wa ya haki na ndiyo da'wa maasuma, na ndiyo tunaoifanya sisi da'wa hii ad-da'wa salafia. Kwa vile ni mara ya kwanza kuja hapa kuonana na ndugu zetu wa Magongo, hatuna budi kuanzia mwanzo wa da'wa hii ni nini, kwa nini imeitwa ad-da'wa salafia. Hatuna budi kuanzia mwanzo kabisa maelezo kamili ya da'wa salafia mpaka tukufikia misingi yake na mpaka kuingilia katika tofauti baina ya da'wa hii na da'wa nyingine zilizopo duniani. Nitajaribu kueleza kwa haraka haraka misingi hiyo ya da'wa hii na mpaka kufikia huko kwenye farka na upambanuzi baina ya da'wa hii na da'wa nyingine zilizopo duniani, kabla sijampisha ndugu yangu Abu Zainab Qasim bin Umar hafidhahullahu ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, neno as-salaf katika lugha kama anavyosema Ibn Mandhur rahimahullah, aljamaa almutaqaddimun, ni watu waliotangulia. Katika upande wa lugha ya Kiarabu unaposema as-salaf, anasema Ibn Mandhur, anasema aljamaatul mutaqaddimun, ni watu waliotangulia. Abu Saadat Ibn al-Athir rahimahullah anasema salaful insani man taqaddama bil maut min abaihi wa dhawi qarabatihi. Anasema salafu wa mtu ni wale waliomtangulia kwa kufa katika baba zake, wazee wake, jamaa zake waliofariki, hawa ndio wanaitwa as-salaf. Qal walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih, na ndio maana wameitwa ile sadri ya kwanza katika tabi'in imeitwa as-salaf as-salih, watu wema waliopita. Hii ni kwa upande wa lugha ya Kiarabu neno as-salaf. Amma as-salaf istilahan, kwa istilahi ya maulama neno salaf, yaqulu Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullahu ta'ala, indama nutliqu kalimata as-salaf inma na'ni biha min an-nahiyati al-istilahiyya ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alladhina hadaru asrahu. Anasema tunaposema kalima hili la salaf tunakusudia kwa upande wa istilahi ya maulama, tunakusudia masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ambao ndio waliohudhuria zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhu minhu hadha ad-dina mubashara ghaddan tariya. Masahaba hao wakachukua dini hii kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, hali ya kuwa ni safi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ndio waliochukua dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa mtume sallam moja kwa moja, hali ya kuwa ni dini safi, haijachanganyiwa na vichanganyio vyovyote vinavyochafua dini hii. Thumma qala rahimahullah, kama yadkhulu fi hadha alistilahi attabi'un, kama pia wanaingia katika istilahi hii attabi'un, wale waliowaona masahaba. As-sahaba ni wale waliokutana na mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini wakafa katika Uislamu. Hawa ndio masahaba. Hawa ndio waliochukua dini hii ya Uislamu kutoka kwa mtume moja kwa moja, hali ya kuwa ni dini safi. Halafu masahaba hawa wakawafundisha tabi'un. Attabi'un ni wale waliokutana na masahaba wakamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wakafa katika Uislamu. Hawa ni tabi'un. Kwa hiyo wanaingia katika neno la salaf hawa tabi'un alladhina warithu ilmahum, ambao walirithi elimu ya masahaba. Allahu musta'an. Tayib, idhan wanaingia katika istilahi hii ya salaf, neno hili la salaf, wanaingia tabi'un, hao waliokutana na masahaba, na pia wanaingia atba'u tabi'in, waliowafuatia hawa tabi'in ni wale ambao wamewaona hao tabi'un waliokutana na masahaba, na hawa nao wakakutana na tabi'in wakamwamini Mtume SAW sallam, nao wakafa katika Uislamu. Hawa ndio alqurunu thalatha almufaddala, hizi ndio karne tatu bora katika Uislamu: as-sahaba watabi'un wa atba'u tabi'in. Hizi ndio alqurunu thalatha almufaddala ambazo zote zinakusanywa na neno hili as-salafu salih.
Qala Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullah, walladhina shamilatuhum shahadatu rasuli sallallahu alayhi wasallam lahum wa thanauhu alayhim biannahum khairun nasi. Hawa wamekusanywa na shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowasifu kwamba ndio watu bora. Watu bora katika ummati wake ni hawa salafu salih, karne hizi tatu, masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu walio katika karne yangu ambao ni masahaba, kisha wanaowafuatia hao ambao ni tabi'un, kisha wanaowafuatia hao ambao ni atba'u tabi'in. Hawa ndio wanaitwa as-salafu salih kwa istilahi ya maulama. Allajna daima, komiti ya maulama ya al-Mamlaka al-Arabia as-Saudia, walipoulizwa ma hiya salafia, ni nini salafia, wa ma ra'yukum fiha, nini maoni yenu katika huu usalafu? Faajabu, as-salafia nisbatun ila salaf, salafia ni kujinasibisha kwa hao salaf. Wasalafu humu sahaba, sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aimmatul huda min ahli alquruni thalatha alula radiyallahu anhum. Wanajibu allajna daima wasema salaf ndio hao masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na viongozi wa Uislamu katika watu wa karne tatu za mwanzo radiyallahu anhum, alladhina shahida lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khair, karne tatu ambao Allah subhanahu wa Mtume sallam amewashuhudilia kwa kheri. Fi qawlihi khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu walio karne yangu, Mtume akiwasifu masahaba wake. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao. Hadithi ya Mtume sallam kuwa ni shahada ya hizi karne tatu bora. Na ubora huu ni wa nini? Ubora wa miili yao, au ubora wa sura zao, au ubora wa nini? Ni ubora wa imani. Ubora wa imani, imani zao zina nguvu kuliko watakaokuja baada yao. Ubora huu ni ubora wa imani, kwamba imani zao zina nguvu kuliko khalaf, kuliko watakaokuja baada yao. Ndio maana wakapata sifa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusifiwa na Allah katika Qur'ani. Hiyo ni neno as-salafiyya. Was-salafiyun, as-salafiyun jamu salafiyin nisbatun ila salaf. Salafiyun ni jami ya salafi. Salafi ni mufrad. Mtu akijinasibisha na hao watu wema waliopita anajiita salafi. Salafiyun ni mmoja, salafiyun ni wengi. Idhan salafiyun ni jamu ya salafi nisbatun ila salaf. Qala waqad taqaddama ma'nahu wa hum alladhina saru ala minhaji salaf fi ittiba'i alkitabi was-sunnah wad-da'wati ilayhima wal-'amali bihima. Hao salafiyun ni wale wanaokwenda katika njia ya hao watu wema waliopita katika kufuata Qur'ani na hadithi za Mtume sallam na kulingania kwenye Qur'ani na Sunna, wal amali bihima, na utekelezaji wa Qur'ani na Sunna. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa, wakawa kwa hilo ni ahlu sunnati wal jamaa. Jina jingine la salafiyun ni ahlu sunnati wal jamaa, wayusammauna kadhalika aljamaa والفرقة الناجية والطائفة المنصورة والغرباء والسواد الأعظم. Yote haya ni majina ya ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun. Na majina haya kila moja lina dalili yake, Kila moja katika majina haya lina dalili yake katika maneno ya maulama rahimahumullahu ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, at-tasammi bis-salafi au at-tasammi lis-salafiyya, kujiita salafia na hawa wanajiita salafiyun. Je, inafaa mtu kujiita salafi wa nahnu salafiyun? Inafaa? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu'i al-Fatawa yaqul la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu'i al-Fatawa anasema si aibu kwa mwenye kudhihirisha madhehebu hii ya salaf na akajinasibisha na dhehebu hili, bal yajibu qabulu dhalika minhu, bali ni lazima kulikubali hilo kwake, bilittifaq, kwa itifaqi ya maulama. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwani madhehebu haya salaf haiwi isipokuwa ni haq, hakuna batil katika madhehebu ya salaf. Maneno ya nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hakuna katika watu wa sunna wasiyemjua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Haiwezekani kwamba mtu wa sunna halafu anamkataa na kumkana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, haiwezekani. Idhan mtu wa sunna kama ni mtu wa sunna kweli, lazima atamkubali Sheikhul Islam na kukubali maneno yake haya. Sheikh Al-Albani rahimahullah alipoulizwa limadha tasammi bisalafia, kwa nini kujiita salafia, ahiya da'watun hizbiyya am taifiyya am madhhabiyya, hivi hii ni dawa ya uhizbi, ya uhizbia au taifia au ya madhehebu, ni dawa gani hii? Am hiya firqatun jadida fil islam, au hiki ni kikundi kipya kipo katika Uislamu? Sikilizeni jawabu la Asadu Sunna rahimahullahu ta'ala, yaqul inna kalimata salaf ma'rufatun fi lughati al-arab wa fi lughati ash-shar'i. Kalima hili la salaf linajulikana katika lugha ya Kiarabu, lakini pia linajulikana katika lugha ya sheria. Qal wama yahummuna walladhi yahummuna huwa bahthuna minan nahiyati ash-shar'iyya. Muhimu kwetu ni bahthi yetu katika upande wa kisheria. Je, tamko hili lipo katika upande wa kisheria? Qala rahimahullah faqad sahha 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala fi maradhi mautihi lis-sayyidati Fatimata radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, imesihi hadithi sahih fi sahihain. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia binti yake Fatima akiwa mtume katika maradhi ya kufa kwake, alimwambia fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salafu ana laki. Mtume sallam akiwa katika maradhi ya kufa kwake anamwambia binti yake, na hadithi hii ina sababu. Hadithi hii ina sababu. Sababu yake ni kwamba Mama Aisha radhiallahu anha, hadithi hii ameipokea Mama Aisha. Mama Aisha radhiallahu anha alimuona Mtume sallam akimnong'oneza binti yake Fatima radhiallahu anha. Binti yake akalia. Baada ya kunong'onezwa akalia binti yake. Baada ya kulia, Mtume alipoona huzuni ya binti yake akamnong'oneza tena, akafurahika binti yake Fatima radhiallahu anha. Mama Aisha radhiallahu anha akamfuata Mama Fatima kumuuliza, kwa nini Mtume alikunong'oneza ukalia, halafu akakunong'oneza tena ukafurahika, kwa nini? Mama Fatima akakataa kumuelezea kwa sababu ilikuwa ni siri yake na Mtume. Kwa hiyo akamwambia hapana, baadaye baadaye nitakuelezea. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mama Aisha akamuuliza tena Mama Fatima, haya, nielezee kile kisa cha siku ile nilichokuuliza ukanambia baadaye, sasa hivi Mtume amefariki, nielezee. Akamwambia, Ama pale uliponiona nimenong'onezwa na Mtume sallam nikalia, ni kwamba Mtume aliniambia mimi niko mwisho wa uhai wangu. Sasa hivi mimi niko mwisho wa uhai wangu, mimi nafariki karibuni. Ndio akamwambia fattaqillaha wasbiri, mche Allah na usubiri, fa innahu ni'ma salafu ana laki, bora yenye kukutangulia ni mimi kwako wewe, mimi nakutangulia kwa kufa. Ndipo nikalia vile ulivyoniona nikalia. Haya, ulifurahishwa na nini baada ya kunoneza tena? Asema baada ya Mtume sallam kuniona kwamba nalia na nimejaliwa na huzuni, huzuni zimenijaa kwa kutangazia kifo chake, Mtume akanong'oneza tena akamwambia, wewe hufurahiki kwamba wewe utakuwa sayyidatu ummahatil mu'minin, wewe utakuwa ndiye bora wa wanawake waumini peponi, wewe utakuwa ndiye bora wa wanawake wote Waislamu peponi. Pale nikifurahika. Idhan mahallu shahid, maneno haya ya Mtume sallam, fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salaf ana laki. Kwa Sheikh Albani rahimahullah asema hadhihi alkalima shar'iyya sunniya salafiyya, amelitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili la salaf. Yakulu Sheikh Al-Albani, anaendelea na maneno yake, anasema wayakthuru isti'malu ulamai likalimati salaf, maneno ya maulama yanakithiri kwa neno hili la salaf. Wa hasbuna mithalan wahidan wa huwa ma yahtajuna bihi fi muharabati albid'a. Maulama wakipiga vita bid'a wanatolea maneno haya, wanasema wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Kila khairi inapatikana katika kuwafuata hao watu wema waliopita, na kila shari inapatikana katika uzushi wa hao waliokuja nyuma. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Thumma qala rahimahullah, Sheikh Al-Albani anaendelea anasema, walakin hunaka min mudda'i al-ilmi man yunkiru hadhihi an-nisba, kuna watu wanaodai ilmu, kuna watu wanaodai ilmu ambao wanapinga nisba hii ya salafia. Maneno ya Sheikh Albani, si mimi eh. Sheikh Albani anaendelea anasema, walakin hunaka min mudda'i al-ilmi man yunkiru hadhihi an-nisba za'iman alla asla laha, kuna watu wanaodai ilmu ambao wanapinga nisba hii hali ya kuwa wanadai kwamba nisba hii haina msingi, haina asli. Anasema fayaqulu, anasema huyo anayedai hivyo, la yajuzu lilmuslim an yaqula ana salafiyun, haifai kwa muislamu kusema ana salafiyun. Yaqulu Sheikh Al-Albani fakaannahu yaqulu la yajuzu lilmuslim an yaqula ana muttabi'un lis-salafi as-salih fima kanu alayhi min aqidatin wa ibadatin wa suluk. Ni kama kwamba mtu huyu anamaanisha kwamba haifai mtu kusema mimi ni mwenye kuwafuata hao watu wema waliopita katika ile hali waliokuwa nayo ya itikadi na ibada na tabia zao, nisiwafuate hao katika ibada zao, katika tabia zao, katika itikadi zao. Yaqulu Sheikh rahimahullah, la shakka anna hadha al-inkara law kana ya'nihi yalzamu minhu at-tabarru'u min al-islam alladhi kana alayhi salafuna as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim wa ala ra'sihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema hapana shaka kwamba mfano wa kukanusha huku, lau angekuwa anakusudia hivyo, ingelazimu kuepukana na Uislamu sahihi waliokuwa nao hao watu wema wetu waliopita, wa ala rasim, ambapo kiongozi wao ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama yushiru alhadith almutawatir fi sahihain wa ghayrihima anhu sallallahu alayhi wasallam, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sheikh Albani akiwarudi wale wanaopinga nisba hii ya salafia. Sheikh Albani kama kwamba yupo katika zama zetu, maneno yake haya kama kwamba tunaye hapa, manake kuna watu wanapinga. Kwa Sheikh Albani anawarudi hao Pia anawarudi hao wanaopinga katika zama zetu hizi. Al-Allama Al-Walid Abdul Aziz bin Baz rahimahullah pia naye aliulizwa, suila rahimahullah fi man tasamma bisalafi wal athari. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah naye aliulizwa kwa yule anayejiita ana salafiyun, ana athariyun, kwamba je inafaa? Faajaba rahimahullah idha kana sadiqan annahu salafiyun au athariyun la bas, akiwa mtu ni mkweli kwamba yeye ni salafi anawafuata hao watu wema waliopita, au ni athari, sio vibaya. Limadha? Qala mithla ma kana salaf yaqul fulanun salafiyun fulanun athariyun, tazkiyatun la budda minha tazkiyatun wajiba. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah anasema hivyo, anasema kama walivyokuwa salafu salih wakisema, kama walivyokuwa salafu salih wakisema fulanun salafiyun fulanun athariyun, asema hii ni tazkia ya lazima, ni utakaso wa lazima, utakaso wa wajiba. Maanake kuna watu wanadai kwamba mtu anajizaki, anaitakasa nafsi yake kusema ana salafiyun, aina tazkia, kusema kwamba mimi najinasibisha na masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in wa ala rasi nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, najinasibisha na hao. Aina tazkia? Iko wapi mtu kujisafisha nafsi yake? Kama tusipojinasibisha na hao, tujinasibishe na nani? Tujinasibishe na nani wakati masahaba ndio waliochukua Uislamu safi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tujinasibishe na nani tusipojinasibisha na hao tukawaiga hao? Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin anasema fa ahlu sunnati wal jamaa humu salafu mu'taqadan hatta al-mutaakhira ila yawm al-qiyamah idha kana ala tariqati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fa innahu salafiyun. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema ahlu sunna wal jamaa ndio hao salaf kiitikadi mpaka waliokuja nyuma mpaka siku ya kiyama. Akiwa mtu yuko katika njia ya Mtume sallam na masahaba wake, huyo ni salafi, huwa anajinasibisha na hao as-salafu salih. Akiwa mkweli ni sawa sawa. Maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala yaqulu was-salafu wa man sara ala nahjihim, was-salaf wa man sara ala nahjihim ma zalu yumayizuna atba'a as-sunnah an ghairihim. Anasema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, salaf na wale waliokwenda katika njia yao wanaendelea kujipambanua na watu wengine, wanawapambanua atba'u salaf kuliko watu wengine katika mubtadi'a. Sio sawa wale wanaofuata masahaba na wasiofuata masahaba. Qala min almubtadi'a walfiraq dhalla, na vikundi vilivyopotea. Wayusammunahum ahla sunnati waljamaa wa atba'a salaf, wanawaita hao kwamba ni ahlu sunna wal jamaa na ni wafuasi wa hao watu wema waliopita. Qala wa muallafatuhum mamlu'atun bidhalik haythu yarudduna ala alfiraq almukhalifa li ahli sunnati wal jamaa wa atba'i salaf. Asema vitabu vyao vimejazwa itikadi hii na manhaji hii, wakati wanawafanyia raddi na kuwarudi vikundi ambavyo vinawapinga ahlus sunna wal jamaa na wafuasi wa salaf. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni aimmatul ulama, hawa ni kibaru ulamai umma. Hakuna mwana sunna anayewapinga hawa, hakuna anayewapinga hawa, ujue ni mzushi. Kama mtu anawapinga hawa kibaru ulamai umma, huyo moja kwa moja ni mzushi, si mtu wa sunna. Hiyo ni kuelezea maelezo kamili ya salafia na pia alintisabu ila salaf. Sasa naelezea hukumu ya kufuata manhaji hii ya salaf. Nini hukumu yake? Je, ni sunna? Ni wajib? Ni vipi?
Hukmu ittibai manhaji salaf wajiba au wajib. Hukmu ya kufuata manhaji hii ya salaf ni hukmu ya lazima kwa kila Muislamu. Kila Muislamu analazimika kufuata manhaji hii ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Si jambo la khiari, sio jambo la khiari, ni jambo la lazima. Na maulamaa wote wa sunna ambao wametunga vitabu na rasail kuelezea na kuhimiza Waislamu wafuate manhaji hii ya salaf, wote kila mmoja aqada baban fi risalatihi wujubu bab wujubi ittibai manhaji salaf. Wote wameweka mlango huu, bab wujubi ittibai manhaji salaf, wajibu wa kufuata manhaji salaf. Ibn al-Qayyim, Ibn Daqiq al-Eid na wengineo, Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah ta'ala katika risala yake Ma hiya salafia ameweka bab wujubi ittibai manhaji salaf. Sheikhuna Ahmad ibn Ahmad al-Jazairi hafidhahullah ametunga risala akaita wujubu lintisab ila khairil ashab. Wujubu lintisab ila khairil ashab ni jambo la lazima. Wujubu lintisab ila khairil ashab.